Nataka mjifunze utofauti wa leadership. Kuna kauli nyingi sana zinatolewa. Nataka mpate picha why I'm leaving Chadema. Na mimi naondoka Chadema sio kwamba Chadema ni mbaya, no. Chadema was the best part by then kwa sababu ilikuwa na leadership. Sikiliza, huwezi kupambana na CCM kwa kutumia hizi harakati wanazozitumia. Kupambana na CCM bila akili ni sawa na kupiga ngumi ukuta. Ndio anachokifanya Heche. Huwezi kupambana na CCM kwa harakati bila kutumia akili. CCM nyinyi kuna kitu hamkijui. CCM they have nothing to lose. Yaani CCM hawana cha kupoteza. Yaani wao hawashituki. Leo unafikiri CCM watatishika na kauli za Heche? Nimeona juzi ameongea kauli moja anasema sisi hatutapiga magoti. Kwani wamesema CCM wanataka magoti yako? Eh? Sikiliza. Tunambembeleza mwanamke ambaye unataka kumuoa na yeye anataka aolewe na wewe. Sasa unakataa kumpigia magoti mwanamke ambaye ameshakukataa, hata hana mpango na kikao na wewe. Sikiliza, CCM ili waweze kukuelewa unatakiwa kudili nao kwa akili first, lakini pili undergroundly. Sasa wewe kila siku place, kila siku place, kila siku place. CCM kuna place walishawahi shtu. Eh? Unawapigia kelele wao? Tulikuwa na leadership before ambayo kunaweza kukatokea jambo la kiinchi, Mwamba anakaa kimya, Mbowe anakaa kimya hivi. Ndio maana mimi ningepata fursa ya kumshauri Mbowe, ningemwambia Mbowe, ondoka haraka sana huko, una akili nyingi afu huko sehemu ambayo hawakutaki. Anakaa kimya mwezi mzima, siku atakapotoka anatoka na statement ambayo nchi inasimama. That is the brain. Kuna watu, kuna kitu nataka niwape siri. Mwenyekiti wetu Mbowe mstaafu, kwa nini ameishi miaka mingi na chama kimestawi mpaka miaka zaidi ya 20? Mbowe alikuwa na dili na CCM kwa akili. Walimtuhumu sana, anaenda maliziano, sijui amelamba asali. Sikilizeni, CCM walipokuwa wanataka kuiumiza Chadema, Mbowe alikuwa anajidai fala, anashuka chini. Ndio alivyokuwa anafanya yule mzee, anajifanya mjinga, wakimuita kwenye kaa anaenda. Sikiliza, Lissu yuko ndani, Mbowe ameenda kwenye uzinduzi wa dira. Hatujui, pengine alikuwa anatamani azungumze na mama kuhusu Lissu, watu wanampiga mitandaoni. Sasa unataka kikao na mtu ambaye umemfungia pazia, umemjengea ukuta. Unapataje hiyo solution? Unatatuaje hilo tatizo? Hivi nyinyi mnanielewa ninachoongea? Unatatuaje hilo tatizo? Pengine Mbowe ana akili nyingi. Badala ya kuamini kwamba kwenda kwake kule ameenda kutafuta siri za CCM ili ajue namna ya kudili nao, tumempiga kwenye mitandao. Huyo Lissu anatokaje?